Haleluya. Lakini nataka nikuambie usiku wa leo au jioni ya leo, Mungu ana habari njema kwako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nani ana furaha jioni ya leo? Haleluya. Haleluya. Kila mmoja amekuja mahali hapa ametoka kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umetoka kwenye familia yako umesema ngoja niende nyumbani mwa Bwana nianze na Bwana. Haleluya. Nataka nikuambie umefanya jambo la busara sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kuanza na Mungu na Mungu kumfanya wa kwanza kwa kila jambo. Haleluya. Kuna wengine wameenda baa, yani ndio wameenda kumfanya Mungu wa kwanza wapi? Baa. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau kama wameumbwa na huyo Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie wewe uliokuja mahali hapa umekuja mahali sahihi. Na lazima mwaka 2025 lazima uonekane na Mungu na Mungu akuone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulitaka kuoa ukashindwa kuoa mwaka 2024, lazima 2025 uoe na uolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulikuwa na malengo ya kila aina, ukaona kwamba mwaka ndo unaisha, jamani, sijapata nyumba, sijapata mke, sijanunua gari, sijafanya hiki na kile. Lakini nataka nikwambie ni masaa machache tu, 22 na 25 lazima uone kile ambacho Mungu amewaza juu ya maisha yako. Haleluya. Mwambie jirani yako hakuna kukata tamaa. Mwambie kwa Kiswahili not nini? Not give up.
Don't give up.
Not give up. Mwambie jirani yako. Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Hapa nikiangalia naona hakuna mzee hata mmoja. Haleluya. Uzee mwisho Bagamoyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wote ni vijana wa 2000. Haleluya. Haleluya. Tutaenda kushirikishana vitu vichache, na wakati tunausubiria mwaka hapa tuna saa 5 na dakika ngapi? Na dakika 3. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kukaribisha mwaka saa 6 kamili. Wote tutasimama, tutagonga chazi, tutapitisha glasi huko, na wote tutagonga chazi tukija madhabahuni kwa watumishi wa Mungu kukaribisha mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutapata maelekezo, lakini ikifika saa 6 kamili wote tutakuwa tunasimama na kumshukuru Mungu. Haleluya. Lakini kabla ya yote tutaenda kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa mwaka ndio huu kama tunavyosema unaishia, lakini tunatakiwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mengi tumepitia kila mmoja wetu, changamoto za kila aina, lakini walio wengi wamepitia kunungunika, walio wengi wamepitia sababu, walio wengi wamelaumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kushukuru. Mungu anasema tumshukuru kwa kila nini? Kwa kila jambo. Lakini wangapi wanamshukuru Mungu kwa kila jambo? Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Walio wengi wanamshukuru Mungu pale wanapoona vitu vizuri vizuri tu ndo wanamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kujua kwamba katika hali unayopitia Mungu kwa nini amesema mshukuru kwa kila jambo. Anajua kwamba katika hiyo hali ambayo ulitakiwa Mungu mshukuru, kumbe Mungu alikuwa anataka kufanya jambo kwenye maisha yako, na wewe umemgomea, umesema nitamshukuruje kwa hali hii ninavyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jioni ya leo nataka nikuambie mshukuru Mungu kwa kila jambo. Unapomshukuru Mungu kwa kila jambo, Mungu anafanya vitu kwenye maisha yako. Hiyo ni kanuni ya kiungu, lakini wengi tumetupilia mbali. Hatuwezi kumshukuru Mungu kwa hali inayopitia. Siwezi kumshukuru Mungu kwa maisha haya yalivyo magumu. Hivi wewe unajisikiaje kumshukuru Mungu kwa hali ngumu? Tunaweza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa nini? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo mengi amefanya kwenye maisha yetu. Uzima tulionao, kuja hapa wewe tu kuja kumwabudu huyo Mungu, lazima umshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepuuza mambo ya Mungu, wameona kama ni vitu vimepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kumshukuru Mungu sio kupitwa na wakati. Tuna kila sababu ya kumshukuru, na ndio maana umekuja jioni ya leo umeona wema wa Mungu kwenye maisha yako, na umekuja mahali hapo umejua thamani ya Mungu kwamba nataka nianze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanza na Mungu kwako wewe kwenye maisha yako ni kitu muhimu sana. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi. Na saa nyingine ulivyokuwa unatoka nyumbani huko unasema nitamshukuruje Mungu? Yaani hapa leo ndio umekuja kumshukuru Bwana. Haleluya.
Unavomchezea Mungu, unavomwimbia Mungu, hiyo ni shukurani. Haleluya. Mungu anakuangalia kwa macho mengine kwamba unajali, unampenda. Haleluya. Kwa hiyo kuja kwako mbele za Bwana, unapomshukuru, unapomwimbia, unavotafakari, unawaza itakuwaje 2025. Maadamu umekuja mahali hapa 2025 mambo yatakuwa mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi muda gani utapita, lakini Mungu lazima akuonekanie. Kinachotakiwa wewe mlingane nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakija leo mkesha, basi ndio wameshamaliza. Haleluya. Mungu naye ana akili. Haleluya. Anakuangalia kwamba kama leo umekuja hapa ndo mwanzo au ndo mwisho. Mungu anataka isiwe ndo mwanzo au ndo mwisho, iwe ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu siku zote za maisha yetu, kwa sababu Mungu alipotuumba sisi, ametuumba tumwabudu yeye, ametuumba tumtumikie yeye. Hayo mengine tunayoyafanya ni ya ziada, lakini hayo yote ambayo Mungu anataka tumfanyie ni vile ambavyo ametuumba yeye tumwabudu, tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione kama unapoteza muda. Mwambie jirani yako usione kama unapoteza muda. Haleluya. Nyosha mikono yako juu, mshukuru Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Siko mahali hapa kwa bahati mbaya. Nimekuja mahali hapa, nimekuja kukusikia wewe, kukuona wewe, kukujua wewe, kukufahamu wewe. Asante Bwana Yesu kwa yale yote ambayo umetenda kwenye maisha yangu, kwenye maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Zaburi ya 107. Fungua Zaburi msomaji. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haleluya. Nitasoma Zaburi ya 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliowakomboa na mkono wa mtesi. Bwana Yesu asifiwe. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazi na kusini. Walitangatanga jangwani, njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Walimlilia Bwana katika siku zao, akawaponya na shida zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inawezekana umelia sana kwenye maisha yako, lakini usiku wa leo lazima Mungu atasikia shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atakuona katika hiyo ziki uliokuwa unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kwanza nataka ufanyaje? Umshukuru. Na jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Na usiku wa leo kabla hujaingia mwaka 2025 ni wakati wa kutafakari nini Mungu amekutoa wapi na uko wapi, unaonekea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu vingapi Mungu amefanya kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna watu wengi wamekuumiza kwenye maisha yako kwa safari ya maisha ambayo ulikuwa unaielekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiku wa leo ni usiku wa kusahau yaliyopita. Haleluya. Usiku wa leo ni kusahau yaliyopita, kusamehe na kusahau. Usiende 2025 na makando kando, usiende 2025 na uchungu, kuwashikia watu, kusema imezidi, mimi simsamei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atajua mwenyewe, sijui itakuwa hivi na vile, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani leo umekuja kuponywa. Mwambie jirani yako leo umekuja kuponywa.
Leo umekuja kuponywa.
Unavyoingia 2025 yani unakuwa mwepesi. Mwambie jirani yako unakuwa mwepesi.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanatembea wana mizigo lakini huioni.
Amen.
Kwa sababu gani? Wamebeba watu ndani ya mioyo yao. Unakuta mtu mmoja ana watu 20, ana watu 80 amewabeba. Amewabeba wapi? Huku. Kila ukimwambia mimi yule ananiuzi, ukiongea kidogo jina la huyo mtu, yule usiniambie habari zake. Yani unakuta nini? Amemweka wapi? Kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jioni ya leo, usiku wa leo, achilia. Yaani kanuni ya kiungu, ukiachilia, ukisamee, Na Mungu anakusamehe na wewe unaachiliwa. Yaani unakuwa umetua huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanyaje?
Amen.
Kushukuru. Tunaposhukuru Mungu kwa matendo aliyotufanyia kwenye maisha yetu, tunaongeza uhai kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ushukuru na ujue kwamba uhai wako unafanyaje?
Amen.
Unapunguzwa kwa sababu huna shukurani. Haleluya. Watu wenye shukurani siku zote wana furaha.
Amen.
Watu wenye shukurani siku zote maisha yao yananawiri.
Hallelujah.
Maisha yao yanakuwa marefu na Mungu anafanya vitu kwenye maisha yao. Wanakuwa ni watu wa kustawi kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni watu ambao nini? Hawana uchungu ndani, wamejawa na shukurani, wamejawa na furaha. Kwa hiyo wanakuta maisha yao yanafanyaje? Yanastawi. Na wewe kama ulikuwa mmoja wa kuwa na maisha ambayo hayastawi kwa ajili ya kuwa na uchungu na kuwashikia watu, usiku wa leo achana na hizo habari. Mwambie jirani yako achana na hizo habari.
Achana na hizo habari.
Uwe mtu mwenye furaha, uwe mtu mwenye kustawi, vitu viende. Mara nyingi tumejifunga wenyewe kutokana na nini? Kuto kusamehe watu, kuangalia watu vibaya, kuwapuuza watu, kuwasema vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uruhusiwi kusema watu vibaya. Unaposema watu vibaya unajifunga mwenyewe. Unapoangalia watu vibaya unawaangalia juu mpaka chini, unawashusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe unajipunguzia mwendo wa maisha yako, unajipunguzia. Ni kama vitamini zinapungua kwenye nini? Mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapenda watu.
Amen.
Unapojaribu kupenda watu, yani ukajifunza kupenda watu, na sio vibaya kujifunza kwa mtu mwingine jinsi alivyo na upendo, jinsi anavyopenda watu, na wewe ukajifunza, maisha yako yatakuwa sio vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamekaa kwenye hizo hali, kwenye hayo maisha, hawana furaha kwa sababu hawajashirikisha kwenye maisha yao upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo, unapokuwa na upendo kwenye maisha yako, upendo una nguvu kushinda mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukampenda mtu mwenye tabia mbaya na akapona akabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoonyesha upendo, mtu anasema jamani, yani huyu mtu kila anavyojifanyisha kwako na tabia mbaya kusudi na wewe akubadilishe wewe kama yeye na tabia mbaya, nakuta bado wewe unafanyaje? Unampenda na bado unamwambia iko hapana, unachokifanya sicho, hicho unachokifanya sicho, lakini kwa upendo unakuta yule mtu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini?
Amen.
Ukionyesha upendo, na ndio maana Yesu alituachia amri kuu ni upendo. Ukiwa na upendo umemwona Mungu, na Mungu ni upendo. Na ukishindwa kutembea kwenye upendo umeharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejiangamiza wenyewe kwa sababu hakuna nguvu ya upendo. Nataka nikwambie usiku wa leo, chukua hiyo nguvu ya upendo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukitembea kwenye upendo hakuna mtu atakusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitaka kusema vibaya, ambia we, yule mama ana upendo jamani, yule kaka ni mzuri jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Yaani una kitu cha tofauti. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitembea kwenye ukatili, unaambia nani yule? Yaani wewe unatembea na roho ya uuaji. Yaani ukai sehemu kidogo tu amekujadili, nyie mnakaa na yule. Ana tabia mbaya kama nini, mkae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya ile roho ya ukatili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tutembee kwenye nguvu ya nini? Ya upendo. Lazima tumone Mungu kwenye maisha yetu, ndani ya familia zetu. Haleluya.
Amen.
Familia kwa familia haziongei. Haleluya. Na kama familia kwa familia haziongei, mtoto wa mama mdogo aongee na mtoto wa shangazi.
Amen.
Ndani ya familia kaka na dada waongei. Kisa tu shetani amepita hapo, ameachilia mwarisho sharp wa maneno machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamsaidia yule? Kwa nini unafanya hivi? Yaani shetani hataki kuona sisi tukisaidiana. Shetani hataki kuona sisi tukifanikiwa ndugu kwa ndugu, au tukibebeana vitu, kusogezana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuona hicho. Lakini ukiwa na Mungu ndani na nguvu ya Mungu na upendo wa Mungu, unaweza kushinda hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiwe mvivu wa kumtumikia Mungu. Ukiwa mvivu wa kumtumikia Mungu, unakuta shetani anakuovertake, analeta nani mashtaka kwenye maisha yako. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwenye ukoo wetu sisi hatufanyagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwenye familia yetu sisi hatufanyagi hivyo. Haleluya. Kwa hiyo analeta mashtaka mengi, maneno mengi. Kwa hiyo anakuhubiria kwenye mawazo na unasema lakini ni kweli. Kumbe ameshakufanyaje? Amesha kuovertake, amekuwahi. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Mnaanza kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani peke yake ndipo utapata mafundisho haya. Haleluya. Ya kubadilisha ufahamu wako na kuwa mtu mzuri.
Amen.
Ndio maana kanisa linapokea watu wote wa hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kama hospitali tunatengeneza, ni kama garage.
Amen.
Tunatengeneza watu. Kama mtu amekuja kichwa chake sio kizuri, akikaa kanisani akipata maombi na mafundisho, lazima huyo kichwa chake kikae nini?
Hallelujah.
Vizuri. Haleluya.
Amen.
Ukija na hali yako ambayo ieleweki, kinachotakiwa wewe fanya bidii. Anasema nawapenda wale wanitafutao kwa bidii. So umekuja leo mwaka mpya huu, basi ndo uone hiyo 2025 ikishapita hapo umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na watakao nitafuta kwa bidii wataniona.
Amen.
Kwa maana kwamba unamtafuta tena kwa bidii, Mungu anaangalia moyo. Akiona kwamba ndani yako moyo wako una bidii, lazima abadilishe hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa vile kama ulivyo, kwa sababu ameshaona moyo kwamba huyu mtu amechoka yale maisha. Huyu mtu anataka mabadiliko ndani yake. Kupitia wewe familia yako atabadilishwa. Haleluya. Kwa sababu itafika mahali watasema huyu Mungu wa huyu bwana hapana, huyu ni Mungu wa tofauti.
Amen.
Mbona kipindi kile alikuwa analewa sana afu tulikuwa tumuelewi. Sasa hivi amekomaa kwa Mungu na kuna vitu vinabadilika sasa hizi, lazima wakufuate. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Tuna tabia ya kuchoka kwa sababu tumetoka familia ambazo zina misukosuko, familia ambazo zina maneno ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukifika kanisani yani unachoka. Unatarajia Mungu akuone, sawa, Mungu anakuona lakini sio vile unavyofikiria. Haleluya. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa ukae miguu yote miwili ndani ya Yesu. Haleluya. Na unapokaa miguu miwili yote ndani ya Yesu, lazima Yesu aonekane. Haleluya. Hutamlaumu yoyote. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanalaumu watu. Yaani ingekuwa sio shangazi mimi nisingekuwa hapa, ingekuwa kama sio baba mdogo mimi nisingekuwa hapa. Hauna haja kumlaumu yoyote, kinachotakiwa wewe mwenyewe umwangalie Bwana. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe uamue kwamba mimi Mungu nimeamua kubadilika. Simwangalii baba, simwangalii nani. Nataka Mungu yabadilishe maisha yangu na kila mtu amuone Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Tunaweza kusaidiana ni pale tu ambapo tunahitaji kubadilika. Na tunabadilikaje? Tunamwambia Mungu atubadilishe. Sisi wenyewe hatuwezi kujibadilisha. Haleluya. Ila wewe ukichoka unamwambia Mungu, haya maisha hapana, yamezidi. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukiongea, Mungu anafanya. Haleluya. Mwambie jirani yako ondoka kwenye mazoea.
Amen. Ondoka kwenye mazoea.
Yaani hiyo hali yote unaoiona hiyo ni mazoea, kwamba sisi tumezoea hivi kwetu. Mtu akitaka tu kukubadilia, sisi tumezoea hivi, yani ugusiki. Mwambie jirani yako usiku wa leo ugusike.
Usiku wa leo ugusike.
Mungu atakugusa kusudi ubadilike. Mungu kuna kitu anataka kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Hiyo sura unaoiona hiyo hujafanana na babako wala mjomba wako, umefanana na Mungu. Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Mtu anakuambia huyu amefanana na shangazi yake, mwambie mimi sijafanana na shangazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mimi sijafanana na shangazi wala mjomba.
Amen. Amen.
Mwambie mimi nimefanana na Mungu.
Amen.
Hiyo sura ni ya Mungu mwenyewe. Kwa ukijiangalia kwenye kioo unasema kumbe Mungu nimefanana na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu. Huu mwaka 2024 kwangu mimi nilikuwa ni mwaka wa kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo huu mwaka nimepitia misukosuko, kama ni mimba ingekuwa imeharibika. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pamoja nilikuwa na ujauzito, kumbe ulikuwa ni ujauzito wa nini? Wa kitumishi. Nataka nikwambie mimba yangu haijaharibika, na yani ikifika hapa 2025 dakika 10 zijazo, yani mimi najifungua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize mwenzangu, wewe uko tayari na wewe kujifungua na mimi?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama wajawazito wanapitia kwenye misukosuko sana mpaka kuja kujifungua miezi 9. Yaani saa nyingine unaweza ukasema kwamba hivi huyu mama kweli anaweza akajifungua huyu mtoto salama? Anavotapika, anavoharisha, unasema jamani sijui kama kweli huyu atajifungua. Lakini yale yote yanakuwa ni misukosuko ya mapito, yani unaimarishwa kwa ajili ya nini? Kule unakokwenda kujifungua. Haleluya. Kwa hiyo na wewe 2024 ulivyokuwa umepitia, kuna msuli Mungu alikuwa anakutengeneza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi pamoja ulikuwa unachukia, unaona kama labda wamekuacha, au sengine kama wanakusema wewe, au sengine kama wakujali, lakini Mungu kuna kitu alikuwa anatafuta kwako. Na kanuni ya Mungu akianza kutengeneza, yani watu wote wanakuona kama mpuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa kama kituko, yani hakuna anayekujali. Saa nyingine hata upigiwi simu, hakuna anayekusalimia. Kumbe huo mziki ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja na namna yake ya kutengenezwa. Haleluya. Kwa hiyo 2024 kuna ulivyopita. Haleluya.
Mwenyewe hapo unakumbuka, unakumbukumbu kabisa kwamba pale nilivyopitia kumbe nilikuwa natengenezwa. Pale nilivyokuwa sipigiwi simu hata siulizwi, kumbe nilikuwa natengenezwa. Haleluya. Kuna wakati yani mpaka ukate tamaa ukasema sijui nife. Mwambie jirani yako hakuna kufa. Mungu ana habari njema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo ukisoma hii Zaburi 107 mstari wa 6 anasema kwamba wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Kwa hiyo shida yako yoyote usiku wa leo lazima Mungu aiponye. Haleluya. Maana umekaa huko mwenyewe umelia, ukaona yani hakuna anayekusikiliza, ukasogea kwenye hema la Bwana, na lazima leo usiku akusikie. Haleluya. Unavyokuwa unamlilia, unavyokuwa unamsemea, unasemesha, Mungu anasikia. Kwa hiyo lazima akufanyaje? Akusikie. Tukasome Hesabu 14, sura ya 14. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa 6. Nitasoma. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamaanisha nini? Manunguniko kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walinungunika kipindi hicho. Mungu alikuwa ameenda kuwaonekania na alisikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu anafanya hayo yote kwenye maisha yao, wakaona kama Mungu hafanyi, wakaona kama wanapata shida, wakaona kama Mungu analeta za kuleta kwenye maisha yao. Wakasema kwamba ni heri tungekuwa wapi? Kule kule ambako Mungu amesema, yani kule Misri. Kwa nini alisema kwamba kwa nini wale watu wakasema kwa nini turudi tena Misri? Wakawa yani wananungunika, wanalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani kile alichokifanya Mungu kwenye maisha yao ni kama kitu sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unakuta watu wengi kwenye maisha yao ni kazi yao kunungunikia watu, kunungunikia biashara zao, kunungunikia watu wanaowasaidia, wanataka wawasaidie kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu Mungu anaweka kama msimu katika kusaidiwa, lakini katika yote Mungu anataka tumwangalie yeye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu hawakumwangalia Mungu zaidi. Waliangalia yale wanayoyapitia, zile hali wanazoziona, wakiona kwamba Mungu hawezi kufanya tena hapa. Hawa ni watu ambao walikuwa wamekaa nchi ya Misri. Na walivyokaa nchi ya Misri walifanyiwa utumwa sana, walitumika sana, lakini Mungu alisikia kilio chao na mwishowe akamtuma Musa kwenda kuwatoa kwenye ile hali. Sasa Musa alivyokwenda kuwatoa katika zile hali, wakati wanaenda kwenye ile nchi ya maziwa na asali, wakaona hapa katikati hapa kama kuna kuchelewa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maisha yaliyo wengi. Mungu ni Mungu anayeona kila kitu, na anapotaka kufikisha kwenye hatima haitakuwa rahisi vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utakutana navyo katikati au katika safari yako. Haleluya. Sasa hivyo utavyokutana navyo, usikate tamaa au usimwangalie mtu vibaya au usione kama basi ndio imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu safari inaendelea, na kama safari inaendelea, uamini kwamba Mungu bado yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye manunguniko huwezi kumwona Mungu. Kwenye manunguniko huwezi kufanya kitu kikawa bora, kwa sababu ukiwa unanungunika utakuwa unaharibu vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi vimeharibika kwenye maisha ya watu kwa sababu ya nini? Kunungunika. Unanungunika, unanungunikia wazazi wako, unanungunikia kanisa unalosali, unanungunikia wafanyakazi wenzio, Unanungunika kwenye mtaa unaoishi, kwenye mabiashara huko unanungunika. Na katika kunungunika kwako huwezi kuona chochote. Na ndio maana unakuta wengi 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 maisha ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Manunguniko yamekuwa mengi sana. Lakini watu wajanja wakijiona kwamba wamenungunika vya kutosha, waga wanaenda mbele za Bwana, wanaachilia toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiku wa leo niko kukuambia mahali hapa. Leo utaenda kuingia kwenye toba, utaenda kuingia kwenye msamaha na kusudi umuone Bwana. Haleluya. Hiyo hali uliokaa nayo muda mrefu, ukazunguka nayo muda mrefu, lazima Mungu akutoe kwenye hiyo hali.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tu umeshajua siri kwamba ni msamaha na toba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu wanasema, mbona anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Kuna wangapi wamewaza katika wokovu wao kurudi nyuma kwa hali wanazopitia? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu na wao walitolewa Misri kwenda nchi ya Kanaani kwenda kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuona matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yao. Na wewe unakuta huko kwenye wokovu unawaza hali unazopitia, mbona hali imekuwa ngumu namna hii? Sasa 2025 itakuwaje kama mambo yenyewe ndio hivi? Kwa hiyo unawaza kumtoroka Mungu taratibu. Mwambie jirani yako usimtoroke Mungu siku ya leo. Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usitoroke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukumbuke kwamba Mungu amekununua wewe kwa damu ya thamani. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo usiwaze kumtoroka Mungu taratibu, ukawaza kule nyuma, ingekuwa saizi hapa na kunywa pombe, ningekuwa saizi hapa na marafiki zangu wale.
Amen.
Unawaza wale wazinzi ambao ulikuwa nao kipindi cha nyuma, wale ambao ulikuwa unalewa nao, wale ambao ulikuwa unatembea nao kwenye mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zile zilikuwa ni njia za mkato. Kwa hiyo wewe unawaza kwamba nilikuwa nikizunguka mizunguko miwili tu napata hela ya kula, lakini huku kwa Mungu, yani jamani, nakaa mwezi mzima hakuna hata wa kunisalimia wala wa kunitumia hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2025 usiende na hivyo vitu. Haleluya.
Amen.
Hivyo vitu sahau na ufute usiku wa leo. Mungu aanze na wewe upya. Haleluya.
Haleluya.
Mungu akakuonekanie, Mungu akakupiganie, Mungu akakushindie.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukasome Hesabu 14:27 mpaka 28. Hiyo hiyo 14:27 mpaka 28. Anasema, je, nichukuane na mkutano muovu huu unung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli wanaoninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua katika kunungunika, katika haya maisha tunayoishi haya, kumbe tunaharibu vitu vingi, tunazuia vitu vingi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomnungunikia mtu kwa siri unasema hakuoni, huko mwenyewe unaanza kuongea vibaya, unaanza kusema vibaya, kumbe wewe mwenyewe ndio unajiharibu, unajipunguzia spidi ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote sisi tunatakiwa kwamba tuwe watu wa kusamehe na kusahau. Walio wengi sio watu wa kusamehe na kusahau. Wamejaa uadui, wamejaa chuki, wamejaa maumivu, wamejaa uchungu. Haleluya. Kwa hiyo usiku wa leo Mungu anazungumza na kila mmoja wetu kwamba hatupaswi kuwa watu wenye uchungu ndani.
Amen.
Hatutakiwi kuwabeba watu au kuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha tunayoishi sasa hivi ni mafupi. Haleluya. Na kama ni mafupi, tunatakiwa kumlingana Mungu kila wakati.
Amen.
Yaani wewe ukiamka na Mungu, kuachilia watu huku, kujikagua mwenyewe, kujichunguza. Kweli maisha nayoishi yako safi? Sijashikia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta mtu yani asubuhi mpaka jioni anasema msitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkasirike lakini msitende dhambi. Sasa wengine wanakasirika mpaka wanafanyaje? Wanatenda dhambi. Lakini Mungu ametuambia sisi tusiwe tunakasirika mpaka tunatenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Marufuku tukiwa tunakasirika na kutenda dhambi. Kukasirika tukasirike, lakini tusifanyaje? Tusitende dhambi. Kwa hiyo unakuta watu wanakasirika mpaka wanaua. Kuua sio mpaka uchinje. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ndio hivyo kumshikia mtu mpaka unamuua ndani kwa ndani kisirisiri. Yaani wewe umeshikia watu, kwa hiyo unakuwa unawaua, wenyewe hawana habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajikuta tu wanapungua, wananyong'onyea, kumbe wewe ndio umewafanyaje? Umewashikia. Kila saa unatamka maneno kuwalaani, kuwasema vibaya, yani unawaua. Sawa, wanakuwa hawajafa kivile, lakini ujue unafanyaje? Unawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upasi kushikia watu kiaina hiyo, lazima uachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Je, nichukuane, anasema je, nichukuane na mkutano mwovu huu ninung'unikiao hata lini? Kumbe Mungu anaangalia, yani tunapozidisha kukomaa kwenye maisha yetu, Mungu anasema hivi, mtu kama huyu nitachukuliana naye mpaka lini? Mtu ashuki, yuko hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunatakiwa kuwa na roho ya kunyenyekea, yani roho ya unyenyekevu, yani ifike mahali tupondeke kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tuonane wa thamani. Haleluya.
Amen.
Yani unajua sisi wenyewe tunapojaliana hivi ndivyo ndo upendo wa Mungu ulivyo. Haleluya. Ndiko kumuona kwako Mungu. Utakapokuwa unamponda huyu au unamcrush huyu au unamsema huyu, yani wewe kumuona Mungu sahau. Haleluya.
Amen.
Yani kumuona Mungu sahau kwa maana kwamba vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka kufanya kwenye maisha yao hutaviona. Yaani kama umepata neema ya kuingia 2025, Mungu amekuacha. Amekuacha kwa makusudi, kusudi nini? Ubadilike. Haleluya. Sio kwamba wewe ni mwema sana au mimi ni mwema sana.
Amen.
Ametuacha kwamba tunatakiwa kubadilika, tusiende na hizo hali kwenye 2025 kusudi tuweze kumwona Mungu na tumshangilie Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hali hiyo hiyo ulionayo, utakapofika saa 6 unatakiwa kuachilia toba, kuachilia msamaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunavyoachilia toba, tunavyoachilia msamaha, Mungu waga anasamehe na kusahau, kwa sababu Mungu sio kama mwanadamu. Yaani Mungu sio kama sisi tunavyoshikia. Tunasema kwamba nitamsamehe lakini sitasahau. Haleluya. Mungu akishakusamehe ameshakusamehe na ameshasahau, akumbuki. Labda umkumbushe tu wewe. Unajua mimi sijui nini, unajikumbusha mwenyewe, lakini yeye alishakusamehe, ameshasahau. Huyo ndo Mungu. Haleluya. Na ndio maana akaitwa nani? Mungu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Wakati tunaendelea kusubiria mwaka hapa, tunaenda kushirikishana vitu vitatu kuhusu msamaha. Haleluya. Hatua tatu za msamaha. Cha kwanza, lazima uamue kusamehe. Haleluya. Yaani cha kwanza uamue kusamehe kweli kweli. Haleluya. Tunatembea, maadui wapo kwenye maisha ya kila mmoja. Haleluya. Na kama maadui wapo, lakini katika eneo la msamaha lazima ufanyaje? Usamehe. Mwingine unasema nitamsameheaje mtu mwenyewe, nikisema nimsamehe asameheki, hanisalimii. Wewe moyoni ukishakuwa umemwachilia huyo mtu, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yeye hatoi ushirikiano, lakini wewe umefanyaje? Umeshamwachilia na umeshamsamehe. Na ndio maana tunanunuaga zawadi kwamba wale watu ambao tumewashikia kwa muda mrefu, inawezekana hatuna lugha ya wao watuelewe. Unachukua zawadi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua ile zawadi nzuri na unajua kabisa yule wakati ilikuwa kuonana naye ilikuwa ni ngumu, lakini ukienda na zawadi ukamwambia Mungu ameniambia nikuletee zawadi tena nzuri, lakini usiende wakati hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba zako vizuri na zawadi yako unamwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kibali. Kuanzia hapo wewe utakuwa ni nini? Wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe kuna mtu ambaye uelewani naye muda mrefu, jaribu kuchukua na ukasema kwamba mimi Mungu siwezi kabisa kusamehe. Lakini nataka nikuambie usiku wa leo Mungu atapita, atatairi moyo wako. Haleluya. Na akitairi moyo wako ataachilia wepesi. Kanunue zawadi mpelekee yule mtu. Haleluya. Na atakapokuona yule mtu mwenyewe atashangaa nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo wa Mungu una nguvu, upendo wa Mungu unabadilisha hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kuchukulia tena kama vile alivyokuwa anakuchukulia au alivyokuwa anakuona, kwa sababu kwanza umeenda katika utisho wa kiungu na nguvu ya Mungu na kwenye ubadilisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakubadilisha, Mungu atambadilisha na mtakuwa marafiki, ule uadui tena utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo Mungu. Haleluya. Cha pili, chagua kusamehe kila siku. Kusamehe sio sio tendo la mara moja. Haleluya. Kwa hiyo katika misamaha yetu tunasema tu mimi namsamehe mara moja tu, asinifuatefuate na asinijue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe tendo la kusamehe ni tendo la kusamehe kila siku, kwa sababu tunaishi kwenye dunia hii iliyojaa makosa. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hafanyi makosa. Hakuna mtu ambaye amekamilika kivile. Haleluya. Aliyekamilika ni Yesu pekee yake. Sisi wote tunafanya makosa, na kama tunafanya makosa tunatakiwa kutambua kwamba ukifanya kosa lazima ufanyaje? Uombe msamaha, ujisamee mwenyewe. Kuna watu wanatembea hawajisamei wenyewe, yaani wamejikosea, wanatembea na hiyo hali. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuwasamee wengine kwa sababu mwenyewe hajajisamee. Kwa hiyo jioni ya leo ujisamee mwenyewe. Haleluya. Ukijisamee mwenyewe, kuna nguvu ya kujisamee mwenyewe, ndipo utakapokuwa na wengine unawasamee. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa kama unalala hivyo, mwaka ukifika, Bwana Yesu asifiwe, unatakiwa uwe macho. Mwaka unapofika na wewe uwe umefanyaje? Umechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, lazima tutawale mawazo yetu. Afu na anasema ili yale mawazo tukitawala mawazo yetu, yale mawazo yanayokuja kinyume yale tunatakiwa tufanyaje? Yaani yale mawazo yanatakiwa yasiwe na nguvu juu ya yale mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawazo ya kinyume, tunapowaza vizuri, yale mawazo ya kinyume yanakuwa hayana nguvu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote wewe jifunze kuwaza vizuri, usiwaze vibaya. Kuna watu wanajiwazia vibaya, yani wanakuwa kama wanasema kwamba unaona sasa hizi wananisengenya, unaona sasa hivi hawanisalimii, sasa hivi hawajanipigia simu, sasa hivi hawajanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote unajiwazia vibaya. Usiwe na mawazo mabaya kwenye maisha yako. Ukitaka uwe mtu mwenye furaha, ukitaka uwe mtu mwenye kustawi, jiwazie mema kile itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejiwazia vizuri haumwi ovyo ovyo. Mtu anayejiwazia vizuri ni mtu ambaye anapenda kustawi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mawazo ya kinyume yaondoke kwenye maisha yako. Haleluya. Tukasome Wakorinto wa pili sura ya 10. Lazima uwe mtu mwenye uvumilivu, kusamehe na kusahau. Kuna watu wengine sio wavumilivu kwenye maisha yao, na leo unatakiwa ujifunze kuwa mvumilivu. Soma Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yoyote yanayokuja kinyume, wewe unatakiwa uyateke nyara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanashindwa kuyateka nyara, yani hawana nguvu ya kuzuia. Kwa sababu gani? Wameyaruhusu. Sasa unaporuhusu mawazo mabaya, lazima wewe yatakuteka, na yakikuteka hayo mawazo yatakuongoza wewe kwenye uharibifu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanyaje? Uteke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwinjilisti ananinong'oneza, ananiambia msimame. Tusimame.